Ni tofauti kabisa. Mambo ni tofauti Kenya yetu kabisa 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 kabisa, mambo ni tofauti. Wakenya msitarajie chochote kutoka kwa viongozi rasmi wa upinzani. Sasa hivi vile mimi naongea, sasa hivi vile mimi naongea, nimetoka sehemu ya Ukambani, nimetembea kaunti tatu, nimeanzia Kitui, nikakuja pale Makueni, nimemalizia Machakos, nikikuja nikasuka Cabanas, nikateremuka nikaingia Embakasi South. Sasa hivi vile tunaongea, Wakenya wenzangu, mambo iko tofauti kabisa, mambo iko tofauti kabisa vile tulikuwa tunatarajia. Makanisa yote, makanisa yote na viongozi wote kutoka Ukambani region wamesema ya kwamba wameangalia, wameona stadium inajengwa pale Kitui. Hiyo ni ukweli kabisa. Nikaingia pale kwa market nikapata inajengwa kubwa zaidi. Nikaingia barabara ingine inaitwa Ikutha, nikapata hiyo barabara inaendelea kujengwa, trakta zimejaa, zinaendelea kujenga kabisa barabara mpaka kwa Kalonzo Musyoka nyumbani kuna barabara inajengwa hapo. Eh? Kuna barabara inajengwa hapo inaenda Mwingi inaenda mpaka Garissa, inapita kwa Kalonzo kwa nyumba, imesaa kaa miaka 100 tangu wakoloni waende. Stephen Kalonzo Musyoka hajawahi ongea kuhusu hiyo barabara kabisa. Viongozi wenyewe makanisa yote Catholic, Seventh Day Adventist, Lutheran, hiyo ngine inaitwa PCA. Hizo kama kanisa zote wametoa kauli moja, wamesema mtu wanaona anafanya kazi huko ni William Mwendwa Ruto, wanamuita hiyo China. Hiyo China ndio nimepata huko saa hii, vile mimi naongea saa hii, hiyo China ndio nimepata sehemu ya Ukambani saa hii. Mheshimiwa William Samoei Ruto anaitwa Mheshimiwa William Mwendwa Ruto. Hiyo ndio majina nimepata huko sasa hivi vile mimi naongea. Kwa hivyo wanasema ni sababu gani wanamuita hiyo jina? Wamesema kwa sababu anafanya kazi tangu wakoloni waende, hakuna barabara hata moja. Hiyo ndio hizo barabara Mheshimiwa William Samoei Ruto ameendelea kujenga, ndio maana wamempandika hiyo jina. Na hiyo jina ingine nimesikia kule Western, vile anachenga barabara wanamuita William Wafula Ruto. Nikateremka tena Nyanza huko nikasikia wakimwambia William Odhiambo Ruto. Kwa hivyo akiendelea kufanya kila mahali, anaendelea kupandikwa majina, anaendelea kupandikwa majina, lakini ile imenistua kabisa ni hii ya Ukambani, wanamuita Mwendwa Ruto. Wakenya lazima sisi watu wa mitandao ya kijamii lazima tuwapasa habari vile Kenya yetu inaendelea. Kwa hivyo viongozi Ukambani wote wameamua na wamesema Ruto ni two term kwa sababu anafanya kazi yake. Kwa maana wamesema wamemwangalia kwa miaka 20 hakuna kitu chochote amefanya, akiwa kwa serikali, akiwa makamu wa rais, akiwa waziri wa foreign affairs, hakuna kitu chochote amefanya. Mtu ameenda kwa kusaidia Wakamba, community ya Wakamba ni Mheshimiwa William Mwendwa Ruto. Hivyo ndivyo wamesema. Kwa hivyo Wakenya, msitarajie ya kwamba kuna upinzani. Mimi naambia Stephen Kalonzo Musyoka, ingia kwa serikali mfanye kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mambo ya upinzani wachana naye.